Tulia hapo hapo. Laiti ungejua mganga mkuu ana shida na mke, usingefika hapa. Kwa hiyo twende ndani.
Chinga, nitadili na huyu, wewe dili na hao.
Ah, nikuulila numbwangu wako na yande twa chinu chino hwene kwanga mganga ukavika chinu. Undione, undinguone, undinguone vikanga vinu tuke.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo mkuu.
We ukila chinu cho tuke. We nduvayavi pano. Tukanyopa munu kuve mganga pano, mganga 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 utenda nsolobela wetu vanu nduvayavi wakulumene unayope au mwanda undiukile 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 au mwanda njomba au mwanda undigwe tuuke mwanda au.
Ndiyo. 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 Sawa. Ndiyo.
Yagara bigesegere jakawaji garaguja ibgura nakasaye ibagari kajegere kamagadi inagazi goroka imetigasa iyabarabadagaji ye amnijui mimi kama ni mganga Kibwagiro, nakuja huko huko.
Mama Ibra, Mama Ibra, Mama Ibra. Ah, nakuita muda wote wote unisikii. Tatizo nini kwa?
Mwenzio nimevurugwa hapa wewe. Kila nataka niharibie mipango yangu Kili.
Wewe kafanya nini?
Nishahisi Kili anampitia mume wangu mafumbo ya kumjulisha kama mimi ni nani. Sasa naona nataka nijue mume wangu zaidi.
Ona sasa huruma ulionyesha kwa Rafa. Sasa naenda kukupa wakati mgumu.
Nikwambie kitu. Wewe hamna wakati mgumu hapa. Hakuna wakati mgumu. Lazima nitamfunga Kili kidomo na lazima nitamtoa Rafa kafara. Lazima nitamtoa Rafa kafara. Naona sana nacheka na manyani. Mwisho nitavuna mabua hapa.
Changamka wewe mwenzangu, mwenzako nishamaliza mambo yangu muda tu.
Wala usijali shoga yangu. Kwa hilo tu, hilo limeisha. Washanitibua, wale wamenitibua. Utaona show. Ngoja mimi nikuache, mimi naondoka zangu. Tunaona baadaye.
Sawa, baadaye.
Ah.
Fashma.
Be.
Karibu simama.
Shikamoo.
Marahaba. Fashma. Mama yupo ndani?
Mama kaenda dukani.
Baba.
Baba yuko ndani.
Najua mwanangu fahamu chochote kuhusu mimi. Mimi ni babako mzazi.
Baba yangu yuko ndani.
Mwanangu, yule sio babako mzazi. Babako mzazi ni mimi hapa.
Nakataa, baba yangu yuko ndani.
Mamako alikudanganya.
Eh. We baba.
Marashma, sijaja hapa kwa shari. Nimekuja kama mkosaji tu.
Yaani siku zote hizo hukujua kama yeye ni mkosaji. Leo hii ndio umejijua kama yeye ni mkosaji.
Marashma, sijaja kwa shari. Nimekuja kama mkosaji tu.
Rashma, hivi mbona kelele mtaa mzima huu, kila mtu anajua kuna nini hapa?
Eti amekuja kuchukua mtoto.
Festo, nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Rashma ni mtoto wako ama sio mtoto wako?
Sio mtoto wangu na sina shida na mtoto.
Oho. Kwa hiyo leo umeamua kumkana mwanao, si ndio?
Si kumkana tu. Sina shida na mtoto.
Ndugu mtendaji pamoja na mwenyekiti, nyie kama viongozi wetu wa serikali ya kijiji, nadhani leo mmemsikia Bwana Festo kwa kinywa chake akitamka kwamba Rashma si damu yake, hali ya kuwa ni damu yake. Kama niliweza kumlea Rashma akiwa kuanzia mchanga anazaliwa mpaka hapa alipofikia, sitoshindwa kumlea huko kuliko baki. Isipokuwa sisi ni binadamu. Leo katamka kwa kinywa chake, kesho akaja akanibadilikia. Nyie kama serikali mtakuwa nyuma yangu. Ninachoomba tuandikishiane kwa maandishi tukitia saini kwamba kuanzia leo hii na kuendelea Rashma ni halali yangu.
Bro, sina shida na mtoto. Wewe kama mai yako uliyopoteza ujana wako utajua mwenyewe. Kwanza kwenye nilipita tu hapo.
Wewe una lolote? Mbona ulimaliza ndala kunifuatilia?
Mtendaji, umemsikia maneno yake?
Hey! Sitaki vurugu ofisini kwangu. Cha kufanya hapa ni kitu kimoja tu. Kila mtu aje asaini hapa.
Hebu naomba Marashma, chukua watoto ingieni ndani. Bro, nataka uniambie umekuja kisheria ama umekuja kishari? Na kama umekuja kishari basi umenikuta, ila kama umekuja kisheria pata sheria, kwa sababu ingekuwa una akili timamu leo hii usingekuwa hapa, ila kwa sababu kichwa chako ni bogus ndio maana leo hii uko hapa. Sasa bro, ninachokuomba, naomba uondoke ili familia yako na jamii iliyonizunguka kwa ujumla isije kaniona mimi mbaya. Na kuomba uondoke.
Bro, sijaja kishari wala sijaja kisheria. Nimekuja kama mkosaji. Kuna hamu fika. Rashma ni mwanangu. Rashma ni damu yangu. So, nipo tayari kulipa kiasi chochote kile cha pesa ili niweze kukomboa mwanangu. Bro, naumia. Naumia bro. Sahau yote yaliyotokea. Usinikazie bro. Kama vile uzi kwenye gitaa. Bro, naomba unisaidie. Nipo chini ya miguu yako bro.
Nimekuelewa. Nitakufikiria. Naomba uondoke. Ondoka.
Eti ndio umekuja kisheria. Kama shani na hiyo shani. Nenda.
Unashtuka nini kile? Nakuuliza wewe unashtuka nini? Si ulikuwa unataka kujua uhalisia wangu wewe? Sasa huu ndo uhalisia wangu basi. Umeniona vizuri eh? Kili. Naona unataka kuharibu ndoa yangu. Unataka kuharibu mipango yangu Kili. Kili, hivi taa haikuhusu. Naomba ukae mbali na mimi. Kaa mbali na familia yangu. Wewe.
Mama Ibra, unajifanya sana unampenda mume wako kutoka moyoni, kumbe ni unafiki mtupu. Sasa nisikilize kwa makini. Walikufa watu wengi kwenye ulimwengu wa kishetani, Sembuse mimi kwa ajili ya kuokoa wewe Arafa. Sasa basi, nipo tayari kwa kitu chochote ambacho wewe unaweza kukifanya. Fanya.
Kili, unajifanya mjuaji, si ndivyo? Unajifanya mjuaji Kili. Nitakufunga kidomo na nitakupoteza Kili.
Moyoni usaliti ukawa sadaka, ulimtoa mumeo kafara kwa ahadi ya cheo kisicho na rema.
Simu ya bei kubwa ile.
Kilembwe.
Mimi nilikuwa na shida zangu mwanangu. Mimi nilikuwa na shida zangu mwanangu.
Ungesukuma hata 10,000 na yeye.
Yeah.
Yeah.
Wewe. Una mmepoa sana nangu. Sema nini? Hebu shikaji nyundo.
Yeah.
Long. Wa long sana babu, si unajua?
Mapoti utaua sasa.
Hamna, wa long sana babu.
Oh, njoo ketu babu.
Amene. Wewe, sema nini? Wana bonge la kazi wanangu, si unajua?
Au vipi?
Amene.
Temu mwage wa mchele hapo.
Sema nini? Kwa kuna mtoto anatakana kateke wanangu.
Au vipi?
Alafu tumepewa ndani ya siku 2 iwe kazi tushefanya na tushemaliza babu.
Wewe Mapoti, habari gani unatuletea hizi kisani? Unajua hapa mtaani kwetu mabinti wanapotea. Kila siku maskari wanaingia mtaani kutafuta maadui.
Sema hebu tula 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 wewe. Wewe unaongea nini mtoto wa mama eh?
Sasa bora subiria nini? Eh?
Kama vipi ni
Wewe subiria nini? Tembea, hebu tembea. Wewe nitakuchanja wewe. Wewe mtoto wa mama tu mshamba wewe.
Baridi tu.
Tembea ukalala.
Wote tena naye bwana ongea unazi weka hapo.
Oa Maponte. Sikia, yule pale mtoto wa mama tu anatuimbia tarabu afu senyewe tu amesomisondo sikia. Jela ndo nyumbani, ulayani matembezi tu mwanangu sio?
Sahihi.
Eh.
Sema nini? Wewe naingia direct kwenye mazingira ya kazi babu.
Baridi
Katika mazingira leo unaenda kwa mkuu, ele imeingia 200,000 babu.
200,000?
Hii.
Mapoti hapo sasa kwenye hela hapo. Hapo tunazingua. 200,000 tunagawanaje watu wote? Ukiangalia kabisa 200,000 tunagawanaje?
Wewe gana 200,000 kwa watu wanne inakuja shilingi ngapi? Mwana 50,000. Wewe toka asubuhi mpaka shilingi ngapi hapo?
Oa, mimi hata 10,000 mwanangu mimi nafanya kazi mwanangu.
Wewe umesikia kamanda babu wewe.
Babangu yupo?
Binti, salamu kwanza. Sijui umenifahamu? Mimi ni mama yako. Japokuwa sijakuzaa, lakini mimi ni mama yako.
Nisikize nikwambie wewe msichana. Sijakuja hapa kulumbana na wewe. Nimekuuliza swali dogo tu.
Hayupo.
Mama nani? Pana nini hapa?
Muulize binti yako ambaye hana adabu, hana heshima na mimi.
Mwanangu, una tatizo gani na mama yako?
Sio mama yangu yule, baba amekufuata wewe.
Ah. Haya, sawa. Mke wangu, ingia ndani. Haya. Karibu.
Baba, nilikuja hapa baba na shida yangu moja tu baba.
Sawa mwanangu, nakusikiliza.
Baba, nataka uniongezee nguvu. Maana nataka kwenda kufanya kazi ya kichawi bila kumwogopa mtu yoyote yule. Halafu baba, kuna kijana mmoja huyo anajifanya na maono sana. Sasa ninakwenda kumtoa Rafa kafara, halafu atafuta yeye.
Huyo kijana nishamjua. Huyo kijana najua ni Kili.
Ndio unamzungumzia baba.
Sasa Kili niachie mimi. Sijui unanielewa? Kili niachie mimi. Huyo Kili nitamtoa kafara mimi kwa uchawi wa radi ya anga. Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Afu huyu Rafa huyu. Rafa utaendelea kudili naye wewe. Damu yake utaniletea kwenye chungu kipya ikiwa bado ya moto. Isipoe. Sawa?
Sasa.
Watakunywa majini. Umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Uchawi wa radi ya anga una nguvu. Tukipata damu ya Kili, kafara litakuwa ni nzuri. Utaona kama unakunywa uji wa mgonjwa. Niachie mimi mwanangu. Kili mimi nitamaliza. Nikishamaliza Kili, mwanangu, japo njoo taratibu. Nitakujaza nguvu za kutosha. Mimi ndiyo mzee Ngagu. Sawa?
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda.
Chakula leo kimechelewa mke wangu.
Mambo tu yameingiliana.
Ah. Kama kula imeisha pia manake. Hiyo chai kwanza sio tumbo kwanza maana. Wewe Ibra ndo kalala. Haya, tule.
Ya cheo na mali
Tule mke wangu, bismillah.
inakupofusha macho ya roho,
Mke wangu, chakula kitamu.
Lazima kiwe kitamu kwa sababu wali nazi, maharage nazi, alafu pia vile vile kimekutana na mpishi ambao hajawahi kukosea.
Na ndio maana mke wangu nakupenda sana. Hata niambiwe nini na nani, siwezi kukuacha mke wangu.
Hivi kwa mfano mamako akisema tuachane mimi na wewe, hutaniacha kweli wewe?
Amna mke wangu. Kwa sababu nakupenda sana na kukuoa mimi sikulazimishwa. Ni mwenyewe moyo wangu ulinituma nikuoe. Kwa hiyo siwezi kukuacha kirahisi rahisi mke wangu. Nakuahidi.
Chacha kule! Chacha kule! Mwana kuchele! Mwana kuchele! Safi sana washirika wenzangu. Safi sana washirika wenzangu. Mama Ibra, nimepata sifa sana nyingi kutoka kwa mkuu wa kanda hii. Sifa zako nimezipata tena ni mzuri sana. Sasa basi, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza juu yako wewe. Labda una maneno yoyote ya kuzungumza?
Mkuu, maneno ninayo mkuu.
Aya, lete maneno.
Mkuu, kuanzia leo hii nataka mnipe kazi yoyote ile ya kichawi, nitaifanya bila hata kufeli. Lengo langu mimi mniongezee cheo mkuu.
Ana unayande. Malovela yako ndipilikana. Malovela yako laningunogwela mutima mwangu. Ndigwe laningunogwela mutima mwangu. Sasa basi, sina maneno mengi sana kuzungumza. Sasa basi, kabla bado sijaondoka, nyinyi wote hapa, nyinyi wote hapa, siku hizi ninachokwenda kusomea uchawi, nitamwacha bwana Fumbwe. Sawa? Sawa. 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 Nimefurahi sana washirika wenzangu. Tunataka tuondoke hapa wote. Sawa? Sawa. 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 Twende sasa.
Rafa mwanangu.
Mama.
Nimekuita hapa nikwambie ukweli.
Ukweli gani mama?
Unajua picha maradhi mauti umuumbua.
Mama, mbona unaoneka kwenye mabano sija kuelewa?
Unajua chanzo cha maradhi yako? Mke wako anahusika.
Mama, wewe unamaanisha mke wangu mimi mchawi?
Ndiyo. Na ndio maana pale ulipotaka kumchumbia nilikukataza, hukutaka kunielewa kwa sababu baba yake ni mchawi.
Hapana mama. Hata kama baba yake ni mchawi mama, haimaanishi na yeye ni mchawi mke wangu. Mimi kwa hilo mama, mimi nakataa bwana. Hapana.
Wacha ubishi Rafa mwanangu, mimi ni mama yako na wa kwanza kuona jua kabla yako.
Hapana mama. Kama kuna kingine mama ulichonitia niambie, lakini kama ndo ile mamangu, hapana. Mimi siwezi kuamini kama mke wangu mimi anaweza kucha. Bwana niondoke mama.
Rafa mwanangu, wajua mdharau mwiba mguu watatende. Wataka niache mimi nipige mayowe watu wanishangaze walimwengu. Eh mwana we mwana kusikira we mwana we ndaricharire mimi watu wanimake wakaya. Eh mwana we richa tabia mbaya nisikiza mimi ncha kwenu.
Macho ya roho unasahau upendo na heshima, njia ya giza ulishchagua mwenyewe. Dambi.